Majira ya saa 6 mchana hali ilibadilika kwa wakazi wa shehia ya Migombani baada ya kuzuka upepo mkali uliopelekea nyumba zao kuezuka mapaa na kuacha bila makazi. Baadhi ya wananchi walioathirika na upepo huo wamezungumza na Riyadh TV na kueleza tukio lilivyokuwa.
Tukio limetuathiri lililotokea juzi siku ya Jumamosi kiasi ya saa 7 mchana, baada ya kumaliza dhuhuri tu kusali, kulitokea upepo umevuma mkali sana ambao umezua mabati. Kama nyumba yangu mie nimeathirika, bati lote lilianguka likaangukia huko chini, tukaa ndani mote mmeroa, hatuna pa kulala, kote kumeroa huku vyumba vyote viwili. Mpaka sasa hivi tunashukuru hakuna aliyoathirika hata mmoja, sote tumetoka ndani tukiwa hali wazima. Nyumba yetu ndo kama hivyo, hatuna pa kulala, vyumba vyote vimeroa maji hivyo, magodoro, kila kitu. Kwa hiyo tunaomba msaada, tusaidie kwa jicho la huruma.
Mazingira wakati huo ilikuwa ni kuna utulivu, lakini baadaye ile hali ikabadilika, ikawa watu hawaelewani, kama nini mtafaruku, mabati ile kishindo, mabati yanaanguka, yanapeperuka, matofali yanaanguka. Watu wengi wa hapa nyumba zetu za uswahilini, kwa hivyo uwezo unakuwa ni mchache. Kwa hivyo kama Mungu atajalia na watawawezesha kuwa na uwezo, basi si mbaya sisi wakatusaidia ikiwa ni wananchi wao.
Nilifanya wingu limetanda kubwa sana, nikatoka jikoni, upepo unakuja sasa. Nikatoka ili kukua kwa ajili ya kuamsha wanangu, walikuwa wamelala humo ndani. Kutoka ndio nafika hapa, likaizuka paa lote hilo, likaja mpaka hapa. Tukachukua wanangu tena tukaja kukaa hapa, upepo ukaanza hapa, mabati yote akaporomoka mpaka chini yote, vyumba vyote vitatu, mabati yote yalitoka. Kwa hiyo tukakaa hapa tena, wakaja majirani kutusaidia, tukaanza wakatupachikia mabati au tukatoa vitu vyetu tukaanza kuweka hapa.
Kwa hivyo mmeroa ndani mote na mabodi baadhi ya sehemu yameharibika. Watu salama, hatukuumia, tunashukuru. Wito wangu kwa serikali tusaidie ili tupate turekebishiwe, tupate kulala vizuri, maana tumehama hicho chumba kimoja huko hakilaliki. Kwa sababu kuna maji ndani.
Katibu mtendaji maafa wa shehia ya Migombani Omar Amal Omar amesema zaidi ya nyumba 11 zimeathirika katika tukio hilo.
Taarifa ilipotufika tu majira siku ya Jumamosi majira saa 6, tulishirikiana na sheha pamoja na diwani kuzipitia na kukagua hizi nyumba, na kweli tukaona wameathirika, na pamoja vile vile vijana wa mitaani hapa tukaja kuwafariji wenzetu, hatukuacha peke yao tu. Kwa hilo tunashukuru. Sasa hivi waathirika wote wapo katika hali ya amani. Kwa matatizo yalivyotokezea hakuathirika hata mtu mmoja kama labda kuumia, zilizoathirika ni majengo tu, na sisi tumezidi kuwafariji. Chochote kilichopatikana kwa mtaani basi wamesaidiwa. Alhamdulillah, tunaziona harakati zinazidi kuendelea.
Kama Omar Mshango ni sheha wa shehia ya Migombani amesema taarifa tayari imeshafika serikalini na ameiomba serikali kuwapatia msaada wa haraka.
Tumepeleka katika sehemu za maafa, katika sehemu zetu za wilaya huko ma DSO tumepeleka. Kwa jumla imeshajulikana sasa. Kwa hiyo tupo tunawafariji kwa maneno na misaada hivi, ambapo pengine Mungu akijalia wanaweza wakasaidiwa, itakuwa vizuri kama serikali itawasaidia hao watu, kwani wameathirika sana.
Jumla ya nyumba 11 zimezuka mapaa baada ya kunyesha mvua na upepo mkali katika shehia ya Migombani, mkoa wa Mjini, wilaya ya Mjini Magharibi Unguja.